Is all about where God makes a difference. So I believe as you purpose to come and worship with us, as you purpose to be one of our member, as you purpose to be one of our follower, I am just assuring you that God is going to make a difference in your life. Mwaka mmoja ukiisha, bila shaka watu wakikutazama wataona ya kwamba Mungu amefanya jambo katika maisha yako, Mungu amebadilisha maisha yako na kuna mabadiliko katika maisha yako. Kwa hivyo unapokuja kuabudu pamoja nasi, unaposikiza, unapokuwa baraka kwa ajili ya hii huduma, na kuhakikishia kwamba hautabaki jinsi ulivyo, kwa sababu Mungu atatenda jambo katika maisha yako. Na nitaomba. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya siku hii ya leo. Pokea sifa na utukufu, maana unastahili. Baba, tazama tumekuja katika hii nyumba inayoitanishwa na jina lako. Bwana, pokea sifa na utukufu tunapokuabudu, tunapoliinua na kulihimidi jina lako. Wewe ni Mungu, wewe ni Jehova ambaye hakuna Mungu kama wewe, na tunapokuita Bwana unasikiza na kutenda. Tunapoanza kuabudu, tunapoanza kukusifu na kukuomba Bwana, tuhudumie katika kila jambo. Tutakapoona mwisho Bwana, tutazidi kulishukuru na kuliinua jina lako. Ni katika jina la Yesu nimeomba nikiamini, amen. Kwa hivyo ndugu Lucas, Biblia ambayo nataka uje niweze kukukabidhi ili iweze kukusaidia unapokuja mbele za Bwana, unapokuja katika hekalu la Bwana uweze kuwa unaweza kuisoma ili ya kwamba ikusaidie. Kwa hivyo hii Biblia ni Biblia ya Kiswahili, ni Biblia mzuri ambaye ukisoma neno la Mungu lililo mahali hapa na kulitafakari, kile na kuhakikishia ndugu Mwakio ni kwamba Mungu ataweza kukubadilisha. Kwa hivyo tupokee hii Biblia, neno la Mungu, na hili neno litakubadilisha, hili neno litakujenga. Unaposoma uwe na wakati wa kutafakari, uwe na wakati wa kuomba, ili ya kwamba hilo neno la Mungu lifanye kazi katika maisha yako. Kwa sababu wewe umeokoka hivi karibuni, ningekushauri uweze kuanza kusoma kitabu cha Yohana kwa wakati wako, ukiwa kuna wakati wa nafasi, uanze kusoma kitabu cha Yohana Mtakatifu. Ukimaliza uweze kusoma vitabu vya Injili vile vinne, alafu kisha uweze kuendelea na hiyo sehemu nyingine. Lakini kwa sababu tuko pamoja, mimi kama mchungaji wako nitazidi kukuongoza na kuelekeza jinsi ya kusoma Biblia ili ukaweze kuwa na msimamo, uweze kuwa na foundation ya neno la Bwana katika maisha yako. Labda kuna jambo ungeweza kusema.
Mimi jambo naloweza kushukuru ni kwamba tangu tumeanza kukutana na Pastor Anunda mtumishi, kidogo naona mambo hata wengine mtaani pale wananiuliza, kwani kwa nini siku hizi unabadilisha mwelekeo? Huko hata marafiki zangu wale wengine ninapoambia tujumuike sote pamoja, tunaonana kama maadui, lakini sasa mimi nawavuta karibu nikiwaambia yote yanawezekana, mradi kuwe na uaminifu na uwe na imani ya kuwa unaweza, Mungu anaweza katenda jambo lolote isiyokuwa mwanadamu kuweza kutendea, ila ni imani na uwe na moyo wa kusema na mkubali aje abadilishe maisha yale ambayo yanaendelea kwa wakati huu. Kwa haya machache naomba na kushukuru. Amen.
Baba, katika jina la Yesu nakabidhi huyu mpendwa mbele zako. Nimemkabidhi neno lako, nimemkabidhi Biblia. Bwana Jehova, hiyo ndio imebadilisha watu wengi katika dunia kote. Anapoipokea katika haya madhabahu, Bwana, naomba pia ukaweze kumbadilisha, ukabadilishe maisha yake. Wacha Bwana watu wakakuone na wakaweze kukushukuru. Wacha neno lako takatifu siku hii ya leo, wacha hii Biblia takatifu siku hii ya leo, unapomkabidhi Bwana, Roho wako Mtakatifu akaweze kumsaidia, akaweze kumhudumia, ili Bwana anaposoma akaelewe na akaweze kuyafuata. Wewe ni Mungu Baba ambao unaita kila mtu kwako, na ni wewe pekee ulio na uwezo wa kubadilisha mtu. Naomba Bwana Jehova, huyu ndugu Lucas ukaweze kumbadilisha kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako.
Uinuliwe Bwana, uabudiwe, maana unastahili. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. Baba, katika jina la Yesu, imefika wakati wa kuweza kulisikiza neno lako Bwana. Wacha Bwana mahubiri haya yanapoanza, uwepo wako ukaweze kuwa pamoja nasi. Uwepo wako Bwana ukaweze kuwa pamoja nami. Uwepo wako Bwana ukaweze kuwa mahali hapa, kwa sababu bila uwepo wako sitaweza kufanya lolote. Bila uwepo wako Bwana, hii ujumbe hautaweza kubadilisha maisha katika ya msikilizaji, katika mtazamaji, katika yule ambaye Bwana atakutana na hii ujumbe wako. Mfalme wa falme, nitumie tu kama chombo kilicho tayari kwa ajili ya kutumika. Wewe ni Mungu, wewe ni Jehova. Kazi njema ambayo umeanza utaweza kuifuatilia ili ukaweze kuikamilisha. Katika jina la Yesu niomba nikiamini, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord. Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo. Jumapili iliyopita tulikuwa na ibada mahali hapa, na nashukuru Mungu alivyotembea katika hali iliyo kuu. Jumapili iliyopita tulikuwa na ujumbe ambao tulihubiri mahali hapa, ujumbe ambao ulikuwa unazungumzia kuhusu Mungu akitengeneza kitu kipya katika maisha yetu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa kutengeneza vitu vipya. Mungu wetu si Mungu wa copy paste, ni Mungu wa kutengeneza vitu vipya. Tuliweza kujifunza kutoka katika Isaya 65 ambapo Mungu alisema ya kwamba anatengeneza mbingu mpya na anatengeneza dunia mpya. Akawa anatueleza ya kwamba tazama, ya kale yamepita, hayataweza kukumbukwa tena. Na pia wewe usianze kukumbuka ya kale, kwa sababu natengeneza kitu kipya. Mipango zake kwa ajili ya maisha yetu, mipango iliyo nzuri. Alikuwa anatueleza ya kwamba Mungu atatimiza neno lake kwa ajili ya kuweza kutusaidia kujenga nyumba na kuweza kukaa ndani ya hizo nyumba. Mungu alisema ya kwamba tutaweza kupanda na pia tutaweza kuvuna, kwa sababu anaenda kutengeneza kitu kipya. Na katika mstari wa 24 Isaya 65, Mungu alikuwa anasema nasi na kawa anasema nasi katika hali iliyo ya nguvu sana, akatuambia ya kwamba kabla haujaita nitaitika. Before they call, I will answer. While they are still speaking, I will hear. Mungu alituambia kwamba kabla hatujaita atajibu, na kama tutakuwa bado tunaongea, Mungu ataweza kusikia, na Mungu akisikia anatenda jambo. Mungu wetu si Mungu tu wa kusikia na kukosa kutenda jambo. Wanadamu wanaweza kasikia habari zako na wakakosa kukupa msaada wowote ule, lakini nashukuru kwa ajili ya Mungu wetu, anaposikia anajibu, anaposikia anatenda jambo. Huyo ndiye Mungu nayemhubiri wakati na majira kama haya.
Alisema tutafurahia daima kwa sababu anaenda kutuumbia Yerusalemu mpya kwa ajili yetu. Yerusalemu ni mji ulio mzuri. Yerusalemu ni mji ambaye Mungu anaupenda. Na Biblia inapoongea juu ya Yerusalemu, inaongea juu ya Mungu kukuletea mambo mazuri katika maisha yako. Biblia inapoongea juu ya Yerusalemu, inaongea kuhusu Mungu kutenda mambo mazuri, Mungu kutenda mambo mema katika maisha yako. Neno la Mungu lilikuwa linasema ya kwamba ataweza kututendea, ataweza kututengenezea, ataweza kutuundia Yerusalemu mpya. Na hiyo Yerusalemu mpya Mungu akishatengeneza, tutaweza kufurahi, tutaweza kufurahi. Hakutakuwa tena na kulia, hakutakuwa tena na kutoa machozi, kwa sababu Mungu ametutengenezea Yerusalemu mpya. Ndugu yangu, dada yangu, ni ombi langu, ni tamanio langu, Mungu akutengenezee Yerusalemu mpya katika maisha yako. Unahitaji Yerusalemu mpya ili mabadiliko yaonekane katika maisha yako. Unahitaji Yerusalemu mpya, na ni Mungu pekee anaweza kukutengenezea Yerusalemu mpya. Yerusalemu mpya inaweza kuwa maisha mapya. Yerusalemu mpya inaweza kuwa ni ushindi. Yerusalemu mpya inaweza kuwa ni wokovu. Yerusalemu mpya inaweza kuwa kufaulu katika yale mambo ambayo umekuwa ukimtazamia Bwana akutendee. Yerusalemu mpya ni mambo mazuri ambayo Mungu anatenda kwa ajili yako. Yerusalemu mpya ni mambo ambayo Mungu ametuandalia, mambo yaliyo mazuri kwa ajili ya kufaulu katika maisha ya hapa duniani. Na ukipokea your new Jerusalem, ukipokea Yerusalemu yako mpya, bila shaka kutakuwa na mabadiliko katika maisha yako. Jumapili iliyopita huo ujumbe unaenda sambamba na theme ya hii ministry kwa ajili ya mwaka huu. The theme for this ministry for this year is 2026, the year of new beginning. This year of 2026, God is going to start new beginnings in your life. God is going to do a new thing in your life. Every area of your life, God is going to do a new beginning. God is going to make a new beginning. God is going to create a new beginning. This year is all about new beginning. God is going to do a new beginning. When this theme of 2026 new beginning came up, I just prayed quickly. Then God said to me, 2026, my son, is going to be a year of new beginning. My viewers all over the world, people who are watching me right now, let this word be your word. Let this theme be your theme. Whatever you have been waiting for so long, let this year be a year of new beginning. Let this year be a year that God is going to create a new beginning into your life. Let this year be a year of seeing new things, new discovery, new opportunity. Let this year bring a difference in your life. Allow God to make a difference in your life.
Allow God to create a new thing in your life. Year 2026 is going to be a different year. Year 2026 is going to be a year you are going to meet with your God. It's going to be a year that God is going to bring a new Jerusalem into your life. It's a year that God is going to release what He has been holding to you. Because this is the opportunity time. This is appointed time. This is the right time for God to give you that good thing. My brothers and my sister, 2026 is the year of new beginning. If the year of New Jerusalem is the year God is going to do good thing to you, and you are going to rejoice. You are going to rejoice. You are going to be glad because God is going to do a new thing in your life. My brothers and my sister, if you are going to stand with this ministry, God is going to do a new thing in your life. What you have been waiting for, God is going to create for you. As you can see, I am preaching from a new place. This is a new beginning for this ministry. This is a new church, and this is for the purpose and the glory of God.